Serikali ya kaunti ya Siaya imeanza ujenzi wa chumba cha upasuaji wa kisasa pamoja na wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Siaya kwa kima cha shilingi milioni 68 kutoka Benki ya Dunia kupitia mpango wa kukuza ugatuzi nchini Kenya. Akihutubia hospitalini humo baada ya kuzindua rasmi ujengo hilo, gavana wa Siaya James Orengo ameeleza kuwa shilingi milioni 53 zitatumika katika ujenzi huku shilingi milioni 14.3 zikitumika katika ununuzi wa vifaa muhimu vinavyohitajika. Jengo hilo pia litakuwa na sehemu nne za upasuaji na vitanda 10 kwa ajili ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu.
That you have a clear strategy and plan for this important sector, and I entertain no doubt in my mind whatsoever that during your tenure we will be able to make big strides in this sector.
The first round of funding went to a construction of maternity wings, one in Ukwala Hospital, one in Ambira Hospital, and another one in Madiany Hospital. And in the subsequent one, your government has made a deliberate decision to invest the funding in health sector and water sector.
Upon completion, the complex shall be a one-stop shop service delivery point with 4 theater rooms, a 10-bed capacity ICU, laboratory, pharmacy, among other key services. This shall significantly enhance the quality of service delivery. I wish to take this early opportunity to thank the World Bank and the Ministry of Devolution for this collaboration and support.